Mtumishi. Watu siku hizi wanasema huu sio wakati wa kufanya, sio wakati wa kumjengea Bwana madhabahu, ni wakati wa kujenga nyumba zetu, ni wakati wa kutengeneza nyumba zetu, ni wakati wa kusomesha watoto wetu, sio wakati wa kumjengea Bwana. Na ndio maana watoto wetu wanafeli, ndio maana watoto wetu wanakosa kazi, kwa sababu sisi tumekaa na kuyafanya mambo yetu, tumemsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakosa hata watoto wetu wanakuwa mikia. Kazi ya Mungu tumeiweka nyuma, ndio maana mambo yetu hayaendi, ndio maana tunapanga nyumba miaka yote, kwa sababu hatujamkumbuka Bwana. Ndio maana Bwana anasema kwamba watu hao wamenyamaza, wamenyamaza kimya. Wanasema sio wakati wa Bwana wa kumfanyia, bali ni wakati wa kufanya mambo yetu. Na ndio maana hata Mungu amenyamaza kwa ajili yetu. Ndio maana mifuko yetu imetoboka toboka. Ndio maana mali tunazopata zote zimepotea, mpaka tunaingia watumishi wa Mungu kwenda kutafuta miungu ili tufanikiwe, kwa sababu tumenyamaza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu sio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao,
Sio wakati wa kufanyaje? Endelea pale mtumishi.
iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Nyumba imechakaa, nyumba imekaa ovyo, nyumba ya Bwana inavuja, alafu tunamwita Bwana tubariki. Hatutabarikiwa, hatutafanikiwa. Eti watu wa Mungu, eli akina mama mmetoa hapa hiyo hela, umepanda mbegu. Nataka niseme Mungu hatakuacha bure. Mungu lazima atafanya, Mungu lazima atatenda kwa ajili ya maisha yako. Bwana hatanyamaza kwa ajili yako. Haleluya! Endelea pale mtumishi wa Bwana.
Amen. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Tafakari njia yako, tafakari. Kwako kuna sofa, hapa pana mabenchi, sijui kuna viti vya nini, hapa kuna kitu cha kueleweka. Tafakari, nyumbani kwako umeweka malumalu, nyumbani mwa Bwana kuna vumbi. Hivi unaonaje Mungu wetu alivyokuwa mkubwa? Unaonaje Mungu alikuepusha na ajali? Unaonaje Mungu amekulinda leo umekuwa mzima? Wengine wamezikwa, wengine wamepotea, lakini leo mtumishi wa Mungu, Mungu amekuweka hai ili umtumikie. Lazima tupande milimani tukakata miti kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Endelea pale mtumishi wa Bwana.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Hata ukaweka vitunguu umepanga, mwenzako amepanga vitatu, anapata wateja, wewe kwako vinanuka, Mungu anapaka mavi. Hata ukalunda vitunguu vyako na nyanya umelunda, umeweka malundo malundo, unasema jamani wateja nimelunda hapa. Mungu anasema hapana. Wenzako waliokuwa kwa shetani wanatoa damu za watu kwa ajili ya kazi yao, kwa ajili ya Mungu wao. Sisi watu wa Mungu hatuna haja ya kutoa damu ya mtu, damu ya Yesu inatosha. Tunavyoita Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunalima, tunapanda mbegu, tunavuna magunia mawili ya viazi, mwenzako aliyekuwa huko nje anakuvuna magunia 100. Watu wa Mungu tuamke.
Amen.
Watu wa Mungu tufanyeje?
Tuamke.
Tuamke. Hatuwezi kumwacha Mungu. Nyumba zetu tumeweka malumalu, alafu Mungu tunamwekea vilaka. Habari ya asubuhi. Endelea pale.
Mnakula lakini hamshibi.
Hata ukapika ugali, mapepo yote yamemaliza. Unapika ugali sufuria kilo 3 wa ula unga, ushibi na unenepi umebaki, lakini huko nje watu wana vitambi. Watu wa Mungu wanasema sisi kwa sababu tunafunga sana, kufunga kwenye masaa 12 na bunduki yako ni mgogole.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Malizia pale. Nijibu risala hii.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Hata soda nyumbani mwezi mzima hamna. Hakuna kwenye friji mule soda. Ukienda kwa wenzako mwisho ka energy ka 500. Mungu atasema mtaisha tu energy uto kwa 500, maana nyumba yangu inaharibika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, lazima tuelezane ukweli hapa.
Amen.
Hatuwezi tukaanza kufanya vitu bila kuvijua maana yake.
Amen.
Hatuwezi, mimi sitajibu hili risala bila kujua watu maana yake nini tunafanya hapa.
Amen.
Endelea pale mtumishi uliyebarikiwa.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Hata ukavaa nguo yako imenoga, watu wanakuona umetembea hivi. Eti mtumishi, uongo? Yaani wewe umeshona nguo yako sasa nataka zembwela, unishone masantula ngoma ya mpwita. Unaweza kushona ukienda kwa watu kila mtu Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ubaili. Mikono ya bilika. Mikono ya
Bilika.
Mikono ya bilika. Hata ushone nguo yako pale unasema leo nimetokea, ukitoka nje sema angalia nguo yenyewe aliyevaa. Kwa sababu sisi hatuyatekelezi mapenzi ya Mungu. Hey, lete huko.
Amen.
Amen.
Safi. Na hii inaenda huko, yuko wapi yule anayekusanya pesa? Na hii ingie huko. Ingie. Hii imenipa hii. Yeah. Haleluya. Maliza pale.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Kila ukipata mshahara ni ulevi tu. Mimi ndio. Mimi nimeokoka, naenda mbinguni. Ukienda kwa mchungaji umefuta midomo. Ukipata hela unahonga nje huko. Lakini hapa ukija, Bwana Yesu asifiwe sana. Mifuko inatoboka toboka.
Come on.
Ukipata mshahara wako hakuna unachofanyia.
Amen.
Si ndio watumishi wa Mungu?
Amina.
Mungu anatoboa mifuko. Endelea pale.
Bwana wa majeshi asema.
Sikiliza.
Bwana wa majeshi asema hivi. Zitafakarini njia zenu.
Anarudia tena. Tafakari njia zenu. Endelea pale.
Pandeni milimani mkakate miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia.
Yes.
Nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Unasikia? Pandeni mlimani. Siku hizi hatuendi mlimani, tunaenda madukani.
Come.
Ndio milima yetu.
Amen.
Tunaenda madukani. Mimi nina bati mtumishi, naleta hapa bati. Mimi nina simenti, naleta hapa. Box la malumalu. Ndio miti hiyo Bwana anayosema.
Amen.
Utaona tuna mawili alafu tuna vitambi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikudanganye mtu. Hizi mali zote ni za kwetu.
Amen.
Sisi ni watawala. Sisi ni wafalme. Kwa sababu tumekosa maarifa na kuto kulitii neno la Mungu, ndio maana tunakuwa mikia. Hao watu wa nje wananawiri, watu wa nje wanapendeza, wana vitambi. Tena wengine vitambi mpaka vya vibuyu wanatembea nao. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sisi ni warembo ya dunia yote. Unanielewa hivi? Sisi wanawake wa kwa Yesu ni warembo dunia kote. Sisi ndio warembo, sisi ndio wazuri. Unanielewa? Sisi ndio wazuri. Lakini kwa sababu wanawake wengine hata mume wake aenda kutoa mafungu ya 10 anasema usitoe 100,000, utoe 20,000 tu, usipotoa na kupiga kikwenzi usiku kwenye kitanda hautanipata.
Waambie wapone hao.
Wanawake nisikilize. Mimi ni mwanamke mwenzenu. Hapa ndipo nimebarikiwa, Mungu ameshanibariki.
Amen.
Lakini nimebarikiwa kwa sababu yule bwana ni mwanajeshi yule. Akitoka pale kazini, ATM nayo hapa. Inavyoingia ikisoma tu naenda kutoa zaka kwanza hapa. Na anasema kwanza zaka mke wangu.
Amen.
Unanielewe? Hivi vingine fanya, lakini kwanza zaka. Na we mwanamke kama umeolewa na mfanyakazi, uolewe na mkulima, Mungu anabariki kila sehemu. Kila sehemu. Kila sehemu Mungu anabariki. Lakini namba moja, ukimwona mume wako amekuja na pesa, mwambie baba asante, lakini kwanza zaka. Alafu tuna mchango kanisani.
Shilingi ngapi? Kiasi fulani. Lakini mwanamke akija na mwanamume pesa, jamani, sasa zaka, ukipeleka zaka kanisani mimi hautanipata. Wapo hapa, sio nje. Mimi napasua majipu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi, malizia mstari wa mwisho, nataka nijibu risala.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Yote kapeperusha. Inapofika mwezi wa 12 ulikuwa na mahindi, sasa unapita kuomba, naomba unga. Naomba unga. Unaenda kunaomba mchele. Wewe ngumi ndani mbondia sasa kwa mume wako kile siku king mangumi. Akija ana kifungashio, mwanamume gani suruali kaptura. Hukupanda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tutapata vingi. Mlioyafanya hapa mtapata vingi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama umekaa nyumbani sema tena mimi naleta box la malumalu hapa. Mimi naleta mfuko wa simenti huu. Mchungaji mimi nachangia bati hii. Mchungaji mimi usisite, hapa ndio penye baraka sasa. Chokoza baraka sasa hapa.
Amen.
Haleluya. Amen. Naomba tukae watumishi wa Mungu. Haleluya. Majina yangu naitwa Bishop Oliver James Turuka. Nina mume, yule ndio mume wangu. Huyu ndio mume wangu. Naomba asalimie mara moja. Nakupa dakika moja mzee.